Mambo vipi? Kwa majina naitwa Juma Mwanja, ni mtangazaji kutoka MPODATV. Kipindi kinaitwa Mingo za Kitaa, kuweza kufahamu baadhi ya wajasiriamali, lakini pia kuweza kufahamu baadhi ya wadada ambao kwa mtaani, kuweza kuangalia stori zao, lakini pia kuweza kuangalia katika gani ambacho 2025 ulifeli, lakini mwaka huu 2026 ni kitu gani ambacho nakitarajia. Hayo ndiyo malengo na dhumuni ya kipindi chetu kinachoitwa Mingo za Kitaa, kwa kuweza kuamini mambo mengi sana kwa kile harakati ambazo tunakuwa tukipambana nazo katika harakati hizi na nyanja hizi. Hebu tuangalie baadhi ya vijana mtaani, nani ana maoni gani? Na wewe je, katika hisia zako nini ambacho unakifikiria katika mwaka huu wa 2026? Dada, habari yako?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona uko kama mwanamke ambaye unajiamini?
Ah, najiamini kwa sababu mimi ni mwanamke wa shoka. Lazima niwe najiamini. Wanawake wa shoka wote tunajiamini.
Asante sana. Okay, kwa faida ya mtazamaji anaangalia kupitia MPODATV, nazungumza na dada nani?
Naitwa Saida Makuka, ukipenda unaweza kuniita Mama Dula au Mama Watatu.
Mama Watatu, tukiamini wewe ni mjasiriamali au mwanamke anayejiamini kwa 100%. Tunaamini katika biashara zako unazozifanya, hasa ni biashara gani kubwa hasa?
Mimi natengeneza juisi za matunda ambayo natengeneza embe, parachichi, passion na tangawizi kidogo. Kichanganya ukila
Vitu vizuri. Okay sana, kama alivyoweza kuzungumza mwenyewe Mama Dula, katika kuamini mwanamke ambaye anapambana, kuna baadhi ya wanawake wengi sana wataki kujishughulisha kwa kuamini yeye anamtegemea baba fulani. Labda kwako wewe hili unalionaje, tegemezi kumtegemea Baba Dula?
Mimi binafsi napenda kuwashauri wajishughulishe, waache mambo ya umbea, tufanye kazi. Mwanamke wa shoka yoyote hataki kuwa tegemezi, lazima tupambane. Kiasi anachopata mume nao kichanganya, basi mnaendelea kufanya maendeleo mengine binafsi kama wanafamilia.
Kwa ndio kitu ambacho kikubwa sana Mama Dula akiwashauri wanawake wenzie. Tunaamini kabisa katika mwaka huu wa 2026, kuna mwaka 2025 uliopita, ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifikiria labda kwamba zitimie ndoto zako lakini ulifeli?
Nilitamani niwe mfanya biashara mkubwa ambaye nauza juisi, yani vitu vingi vingi, lakini sikufikia malengo. Lakini na imani kwenye mwaka huu kwa uwezo wa Mungu nitakuwa mfanya biashara mkubwa kwa uwezo wa Mungu, basi ili wateja wangu wapate kunufaika zaidi.
Lakini sasa kuna watu wengine ambao wako mbali, lakini leo wanatamani juisi yako. Labda katika hili, je, kuna uwezekano kwamba mteja ambaye yuko mbali akapata juisi zako?
Itawafikia wote. Hapo ni baina ya mimi naitengeneza na wao wanaohitaji. Tutaweka kiasi kidogo ambacho naweza kuchangia mpaka itawafikia.
Okay, kama faida ya mtazamaji kupitia Mama Dula, yeye ni mwanamke mjasiriamali anayepambana, lakini pia katika utengenezaji wa juisi. Tunaamini kabisa kwamba huyu mwanamke katika kuona kwamba baadhi ya wanawake wengine ambao wako nyumbani, lakini Mama Dula ameamua kujiajiri mwenyewe kupitia ujasiriamali yake, lakini pia kwa kuona kwamba kitu anachokifanya ni kitu ambacho kizuri, lakini pia kama alivyoweza kuzungumza mwenyewe, juisi ni mzuri mno. Shukrani sana Mama Dula.
Asante na kazi njema.
Amin.